Kutembelea wewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitembelea wagonjwa na akawakuta katika hali ya maradhi, na alikuwa akiona mtu yoyote ambaye amepatikana na kile kinachomuudhi, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana dua. Laiti Waislamu tuifahamu na tuhifadhi dua hii. Alikuwa anasema sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Wa kumhimidi wa kumshukuru ni Mwenyezi Mungu peke yake ambaye ameniafu mimi kwa yale aliyekupa mtihani nayo na akanifadhilisha mimi mbele ya wengi katika wale aliowaumba. Tafdhila, fadhila nyingi. Wangapi katika wakati wa unamtembelea huyu mgonjwa, wewe mzima, wewe na wangapi ni wazima ya mgonjwa? Kwa hiyo amekuchagua katika wale waliokuwa wazima, sio katika wale waliokuwa mgonjwa. Hii ni dua alikomtuma haya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiomba. Na Muislamu, ewe Muislamu sema naam, ewe muumini initikie sema naam, ya ayuha almu'min naam. Sikia basi, kama ni mwenye imani ya kweli, Mtume anashangaa na mambo yako. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam unamshangaza vipi? Anasema sallallahu alaihi wasallam, ajaban li amri almu'mini, anayeshangaza, yanayoshangaza ni mambo ya muumini. Vipi ya Rasulullah? Inna amrahu kulluhu khair, mambo yake yote kwake ni khairi. Walaysa dhalika li ahadin illa lilmu'min, na hayaonekani hayo, hayapatikani hayo illa kwa muumini peke yake. Vipi ya Rasulullah? Hebu tueleweshe. In asabathu sarra, kama akipatwa na kiba au kizuri kinachomfurahisha, shakara fakana khairan la, humshukuru Mwenyezi Mungu kusema alhamdulillah rabbil alamin, ikawa ni khairi kwake. Wa in asabathu dharra, na kama kitampata kibaya, madhara, kinachomuudhi, kinachomdhuru, sabar fakana khairan la, vile vile husubiri ikawa khairi. Mema ni khairi kwake na mabaya ni khairi kwake. Wale wanasema nini? Alladhina idha asabatu musibatun qalu inna lillahi. Misiba chochote, sio lazima usubiri ufiwe ndio. Yani watu wanafikiri inna lillahi wa inna ilaihi rajiun mpaka wafiwe. Hata ukichomwa na mwiba sema inna lillahi, ni msiba, kuna kitu kimekusibu nyumbani, ghafla hivi umeme umezima, pa giza muonani. Labda ulikuwa unakwenda ghafla, unakwenda kufanya kitu fulani, ghafla umesema inna lillahi, ni msiba, kitu kimekuudhi. Katika kisa muhimu katika mada ya leo ndugu zangu Waislamu, chenye faida kubwa ni kisa cha Urwa ibn Zubair rahmatullahi ta'ala alayhi. Hebu pateni mawaidha na kisa hiki. Ewe mgonjwa, pata mawaidha makubwa na kisa hiki. Urwa ibn Zubair alikuwa amepata maradhi katika mguu wake, ikawa lazima mguu wake ukatwe. Swali, kukatwa mguu ndugu zangu Waislamu ni jambo dogo? Kukatwa mguu ni jambo dogo? Jambo kubwa sana. Sasa katika siku ambayo atakatwa mguu sasa, na mtoto wake akafariki, misiba miwili mikubwa au midogo? Siku hiyo hiyo unakatwa mguu na siku naambiwa mtoto wako mpenzi amekufa. Alipoletewa habari ile na sasa atakatwa mguu, kwanza kukatwa mguu iliendelea, subra ya kwanza hiyo. Jambo la pili, ile kuletewa habari kwamba nini, mtoto wake amefariki, akasema nini? Alipiga kelele? Alifyonza? Hapana. Sikia maneno aliyoyasema, akasema Allahumma, ewe Allah, ewe Mola wangu, lakal hamdu, wa kumshukuru ni wewe peke yako ya Rabbi. A'taitani min alwaladi sab'a, umenipa watoto saba. Fa akhadta wahidan, umechukua mmoja tu. Hivi nauliza swali ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu akichukua saba akamwachia mmoja, ni sawa sana kumchukua mmoja amwachie sita? Anasema umenipa watoto saba na umechukua mmoja. Wa ataitani arba'atu atrafin, na umenipa viungo vinne, miguu, mikono miwili na miguu miwili, mingapi? Minne. Wa akhadta wahidan, na umechukua mmoja tu. Falaka alhamdu wa laka shukru, wa kumhimidi na wa kumshukuru ni wewe tu. Nabiyullahi Ayub, mgonjwa ambaye historia nzima haijaona mgonjwa kama yeye katika upande wa subra. Leo watu wakizungumzia subra, katika akili zao moja kwa moja wanamkumbuka nani? Nabiyullahi Ayub. Nabiyullahi hata wanasema sabr Sabr ay fulani bana ana subra ya Ayub bana, mashallah mashallah mashallah, si ndio? Sasa Nabiullah Ayub, ndugu zangu Waislamu, katika wakati wa maradhi yake alikuwa yeye anajua faida za maradhi, amepewa neema za watoto na mali miaka 80, na maradhi yake mke wake anamwambia omba dua ewe nabii, wewe ni nabii bana, omba dua. Sema mpaka Mwenyezi Mungu anipe mtihani kwa idadi ya miaka ile aliyonipa neema. Hadi mwisho Nabii. Lakini cha kuzingatia hapa ndugu zangu Waislamu ni kwamba Nabiullah Daud alayhi, Nabiullah Ayub alayhi salam katika wakati wa maradhi yake alikuwa hajali chochote katika mwili wake kichukuliwe, kiugue, kiteketee, ila alikuwa anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwache ulimi wake na moyo wake, na sio kwa sababu yake yeye Nabii Ayub, hapana, kwa sababu asiache kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia manabii, angalia manabii asema wakati wa hali ya maradhi ya Rabbi, ulimi wangu usije ukakata kauli na moyo wangu usiache kukufikiria na kuzingatia, nataka niendelee mpaka nipone kukudhukuru, nisiache subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar la ilaha illa Allah, nisiache hayo. Allahumma shfini Allah, dua yote nisiache hayo. Ndugu zangu Waislamu, maradhi ulionayo ili tupate kumaliza yanakuacha ujue ukweli wa dunia. Swali ndugu zangu Waislamu, peponi kuna maudhi? Peponi kuna mashakil? Peponi kuna mabaya? Hakuna yote hayo. Sasa kumbe mabaya yote haya yanayoonekana duniani hapa ni ya hapa hapa duniani. Kule peponi kule ni pepo ambayo fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Peponi yapo mambo ambayo macho hayajawahi kuyaona wala masikio hayajawahi kuyasikia wala moyo wa binadamu haujawahi kuyafikiria, yale ndio yako kule. Sasa uzuri wa pepo utaufananisha na uzuri pahala pazuri kuliko popote duniani? Haifikii hata chembe, ndugu zangu Waislamu, haifikii. Maudhi ya dunia haya ndugu zangu Waislamu yanakuonesha kwamba wewe sio mtu wa duniani. Wewe hapa ni msafiri, unatakiwa ufanyie kazi kwenda kwako, urudi kwenu. Na kwenu ukitaka kujua wapi ni kwenu, basi nakwambia kabisa kwenu ni peponi. Fanyia kazi ufike kule. Mwenyezi Mungu anifikishe mimi nayo kule, tuwe jirani wa Mtume Muhammad, sema amin. Kwa sababu kule ndugu zangu Waislamu, kule peponi, ili mtu apate kujua nini dunia na nini pepo ya Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema siku ya Kiyama wataambiwa watu wa peponi, inna lakum an tasihhu fala tasqamu abada, kaini humo milele mkiwa na afya tele, hakuna kuugua milele. Wa inna lakum an tahyu fala tamutu abada, kaini humo hai, hakuna kufa milele. Wa inna lakum an tashibbu fala tahramu abada, kaini humo vijana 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 milele, hakuna kuzeeka. Wa inna lakum an tan'amu fala tabasu abada, kaini humo milele katika neema, starehe, raha, mustarehe, hakuna kupata tabu milele. Hile ndiyo pepo. Hapa Mwenyezi Mungu anakupa mitihani upate kufika humo. Sasa unataka au hutaki? Unataka au hutaki wewe mgonjwa? Basi fanyia kazi urudi kwenu. Salli ala Muhammad. Inakutosha ewe mgonjwa, sema naam. Ewe mgonjwa, ewe mgonjwa, sema naam. Sisi wote wagonjwa. Sasa inakutosha, inakutosha. Wakati wa maradhi yako unajua nani yupo na wewe? Nani yupo na wewe? Sio yule anayelala na wewe hospitalini, sio huyo. Huyo yupo na wewe kweli, lakini yupo aliyekuwa karibu kuliko wote. Nani yupo na wewe? Upo na Allah. Kitu kizuri au sio kizuri, mgonjwa? Uwe na Allah. Siku ya Kiyama anasimamishwa mtu mbele ya Mola wake Jalla Jalal. Mwenyezi Mungu anamwambia huyo mtu, ya abdi maridtu falam taudni, niliugua mimi Allah, haukuja kunitembelea, kuniona, kunipa pole. Anashangaa huyu mtu. Fayaqulu al-abd, anasema